Kamera yetu imemnasa Mnandi JR, Mnandi Junior, shabiki wa kundi la Msimbazi Simba. Tunaenda kuzungumzia mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida Black Stars ambao unaenda kupigwa leo katika uwanja wa KMC. Eh bwana Mnandi JR, Mnandi Junior, mambo vipi bwana?
Kwanza mimi hujaninasa, mimi hujaninasa. Wewe utakuwa umewanasa gongo wazi, sio mimi. Kamera yako imewanasa gongo wazi. Waliwafanya wahame Chamazi, sio mimi. Mimi hujaninasa, umewanasa kule kwenye jumba leupe kule. Wewe huwezi kuninasa.
Eh bwana, vipi leo?
Fresh.
Mambo yanaendaje?
Kama kawaida.
Eh bwana, watani zako Young Africans leo dhidi ya Singida Black Stars.
Leo hakuna mechi ya ushindani, lakini mechi hizo hizo ambazo zinakuwa sio za ushindani, baadaye mambo yanabadilika, unakuwa msiba. Kwa hiyo hatujajua leo kwamba itakuwa sherehe ama itakuwa msiba kama kule uwanja wa Airtel, ambapo uwanja wao Singida wanaocheza nao hapa leo KMC. Kwamba sijajua, ila baada ya mechi tutajua. Manake sehemu ambayo hutaki kutabiri ndio sehemu nyuma mwiko anaenda kuumia.
Eh?
Yani sehemu ambayo hutaki kutabiri ndio nyuma mwiko anaenda kuumia. Sababu hata kule hakuna mwana Simba, hakuna mdau yoyote, hakuna hata wao wenyewe mashabiki wao walijua kwamba mechi ile watapoteza. Lakini ndio mechi wameenda kupoteza tena juu zaidi ya goli 3. Kwa hiyo mimi naamini binafsi hata mchezo wa leo pia ni mchezo mwepesi sana kwa nyuma mwiko akwenda kupata alama, lakini inawezekana ikatokea sipo hivyo, ikaenda kutokea tofauti kama ilivyotokea kule Singida. Yote inawezekana.
Labda kwa upande wako wewe unadhani kitu gani ambacho kinafanya mechi ionekane kama ni mechi nyepesi kwa Young Africans?
Kitu kinachofanya mechi iwe nyepesi ni ufamilia ambao umetengenezwa kwenye hivi vilabu viwili. Ndio wewe unachofanya mechi iende kuwa nyepesi. Kwa hiyo mimi siamini kama utakuwa mchezo mgumu. Hata mchezo uliochezeka kule uwanja wa Airtel Stadium haukuwa mchezo mgumu, ulikuwa mchezo mwepesi, lakini tu Mwenyezi Mungu ameenda kuonyesha shani yake, ameenda kuwapa matokeo Dodoma Jiji. Hivyo tu, lakini haukuwa mchezo kwamba kusema kwamba nyuma mwiko mchezo huu alibanwa au alizidiwa. Ukiangalia ball position yeye ndo alimiliki mpira, lakini hata ukiangalia zaidi kwenye mashuti yaliyopigwa on target na off target, nyuma mwiko alipiga mengi kuliko Dodoma Jiji, lakini kikubwa Dodoma Jiji walioshewa tu nyota waende kupata matokeo kwenye ule mchezo basi. Sidhani kama kulikuwa na kitu chochote cha ziada ambaye Dodoma Jiji walikuonyesha kwenye ule mchezo. Zaidi tu wao kwenda kupata yale matokeo. Kwa mimi ni msifu Waziri Junior Shemtembo ndio alienda kumaliza ile shughuli. Kwa msimu hata sisi tukishakuwa mabingwa tayari, naamini Waziri Junior ajiandae kunemeka. Mwambakari Nondo Mwamnyeto ajiandae kunemeka. Hao watu wawili watanemeka sana kupitia Simba Sports msimu ujao.
Kwa hiyo kama leo Young Africans wakipata ushindi mbele ya Singida Black Stars na nyinyi jana mmepata ushindi dhidi ya Coastal Union, maanake tayari kutakuwa na gap likisalia alama 2 ambalo bila shaka mtataka tena muombe dua kwa klabu nyingine iweze kuisimamisha Young Africans.
Na sio kuomba dua, tuna uhakika kwamba nyuma mwiko lazima atapoteza alama zisizopungua 4 ama 5. Uhakika tunao. Kama sio 4 basi atapoteza alama 5. Maana alama 5 inamaanisha anaweza kufungwa mmoja na sare mmoja, si ndio? Lakini tukizungumzia alama 4 maana sare michezo miwili. Na yote inawezekana. Yaani hakuna kinachoshindikana. Kama Man City watu wakutarajia atatoa sare na akatoa sare na watu wakatangaza kuwa mabingwa wakiwa nyumbani, sembuse nyuma mwiko. Sababu Man City ukiangalia alikuwa na mchezo mmoja wa kipolo, lakini alikuwa na mchezo mmoja wa kumalizia msimu ambaye sawa na Arsenal. Lakini mwisho wa picha huo huo mchezo wa kipolo, kipolo kimechacha, watu maisha mengine yameendelea. Lakini nyuma mwiko sio kipolo, ni mwendelezo wa ligi, michezo ni sawa. Umeona bwana? Ukiangalia kila mmoja amecheza michezo 23, umeona bwana, tumebakisha michezo 7. Manake sisi tayari tumecheza michezo 24. Manake tulishacheza jana. Lakini wao manake wamecheza michezo 23. Manake sisi tumebakisha 6, wao na 7. Manake wakicheza leo, wakikamilisha na wao sawa watakuwa wamebakisha michezo 6. Sasa ukiangalia ndani ya hii michezo 7 ambayo wako nayo, wakishapoteza leo au leo ukipata matokeo, michezo inayofuata ukipoteza michezo miwili tu, manake bado mimi tayari nina pumzi ya kwenda kuwa bingwa. Na ndio maana nimeahidi kwamba kati ya michezo mitatu ama minne Simba ataenda kutangazwa kuwa bingwa.
Simba ataenda
kutangazwa kuwa bingwa. Ndio maana kwa michezo mitatu ama minne. Akifungwa maana Simba ni michezo minne kashakuwa bingwa. Lakini akitoa sare michezo mitatu Simba anaenda kuwa bingwa.
Kwa hili ambalo litajitokeza leo endapo likijitokeza, manake mtakuwa na mawazo sana Mnandi JR, Mnandi Junior.
Tunawaza nini?
Mtakuwa mnawaza alama 2 hizi bwana.
Kivipi?
Pengine ndio zinasalia mpaka mwisho msimu.
Sisi hatuwazi, nilisemaga toka awali. Zile alama 5 zikaondoka zikarudi, zikaondoka zikarudi. Maana yake ni ishara mbaya kwa ile timu ambayo inaongoza ligi. Sishawahi kusema, si niliwahi kusema. Nilisema hizi zitakuja zitayayuka na zikiyayuka mwishoni hazirudi. Kikubwa ndio hivyo kwamba watani zetu waendelee kujipanga kuhakikisha kwamba wanamalizia mechi zao, lakini hizo mechi watazimalizia kwa manunguniko na mateso makubwa msimu huu. Ndio maana hata viongozi wao sasa hivi washaona kwamba sehemu ya ubingwa ni ngumu. Washaona sehemu ya ubingwa ni ngumu, wameamua kutafuta mbinu mbadala, wameamua kutafuta kichaka cha kwenda kujifichia. Na kichaka si kingine ni kwenda kwenye bwawa lao pale, kwenda kuzuga mifumo ya uwanja ili uende. Huo uwanja unajengwa siku ngapi? Yaani uache kufocus kwenye ubingwa sasa hivi, akili yako hiyo inawaza kwenye uwanja. Eti akili hiyo hiyo inawaza vitu vingapi? Haiwezi kuwaza vitu vyote. Kwa hiyo lazima Upande mmoja uache, ung'ang'anie upande mmoja. Kwa hiyo saizi akili yao yote imeanza pale kwenye miundombinu, waka akili yao itawaza kwenye miundombinu, lakini sisi binafsi tunawaza kwenye sehemu ya ubingwa. Miundombinu itafuata baada ya msimu ukitamatika.
Miundombinu
itafuata baada ya msimu ukitamatika. Hatuwezi kuwaza vitu viwili kwa wakati mmoja. Yeah.
Na ukizingatia Bwana Mnandi JR, Mnandi Junior Allan Okello, bila shaka leo na yeye atasimama upande wa Young Africans kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa upande wake.
Leo Fernandez nadhani leo ataweza kumshangilia na yeye Allan Okello. Leo sinaona wananungunika. Inawezekana leo akawashangilia. Akasema kwanza Allan Okello ni mchezaji mkubwa sana duniani. Leo hii akamtaja leo. Sababu na wao wanataka wasifiwe. Atatajwa leo kijana wao. Atatajwa. Sio anataka kusifiwa, atatajwa tu bila shaka. Mimi naamini hilo.
Na kwa mazingira hayo manake tutegemee kuona mechi ya namna moja ama ya kipekee kwa mazingira hayo.
Mechi itakuwa ya kawaida, mechi haitakuwa ya kushindani. Nisikilize mimi. Hata mechi waliofungwa haikuwa mechi ya kushindani. Wamefungwa tu, Mwenyezi Mungu kaamua kuwaonyesha. Sawa, hadi kisasi hako hapa hapa kisasi kinalipa. Sio, umeelewa kwa makini? Washazoea sana kuwadhulumu dhulumu wale vijana. Wale wangekuwa hawajadhulumiwa, wangekuwa wameshinda tu ushindi wa kawaida. Wasingefanya ile sherehe waliofanya pale Dodoma. Ile sherehe kwa mtu mwenye akili fupi ataamini tu kwamba furaha ya mchezo. Kisa kwamba Yanga wao toka wamepanda daraja hawajawahi kuwafunga. Sawa, haikuwa sababu hiyo. Sababu kwanza walikuwa wananyonywa sana. Walikuwa wanafusiwa sana Yanga ili wawe anashinda dhidi ya Dodoma. Kwa sababu Dodoma walikuwa wanamkazia Simba mara kibao tu wanatoa naye sare, lakini Yanga akienda anajiokotea tu. Kwa kumbe yale mambo walikuwa anawauma, walikuwa wamefuga kinyongo kwenye moyo wao kwa muda mrefu. Kwa mwisho wa picha walipomfunga tena goli 3 na hawajawahi kufungwa kwenye ligi, wamemfunga wao. Kwa hiyo wakaunganisha vile vitu vyote. Ndio maana wameamua kufanya ile sherehe kubwa pale makao makuu ya nchi. Ile hawakufanya tu kwa sababu wamemfunga tu Yanga. Wamefanya kwa sababu wana vitu vao waliweka kwenye moyo. Na ndio maana wamefanya ile sherehe kubwa pale. Sasa ile mtu anafanya wakati kachukua ubingwa, ndio anafanya sherehe kama ile. Wewe hujachukua ubingwa unafanya sherehe kama ile. Ile inawafundisha nini? Vilabu vingine wamefanya ile sherehe kwa sababu nyuma mwiko walikuwa na muda wote wanawakamua kamua wale watoto. Kwa hiyo wameamua kulishwa zabibu mbichi, wakaona hapa hapa tumewatia kwenye mfumo na sisi acha tufanye sherehe.
Kwa leo tutegemee tena Singida na wenyewe wanaweza kafurahi.
Inawezekana. Sawa, inawezekana pia na wao wakaenda kufanya sherehe. Na wale hawaendi kufanya sherehe Singida. Wale wataenda kufanya sherehe kule walikotoka. Kwa sababu wale sikopi, wale wakubadi. Wale nyumbani kwao kila mtu anajua, wale Mbalali kwenye mashamba ya mpunga kule. Kwa hiyo inawezekana wakatoka hapo kaenda kufanya sherehe Mbalali, Mbeya kule. Mimi nakwambia Singida kwao wale. Wale Singida wamehamia pale neutral ground tu. Wale kwao Mbalali kule. Wale sio kwao hapa. Kwa hiyo naamini kama watafanikiwa na wao leo kupata matokeo hata ya sare, wanawezekana kwenda kufanya sherehe. Mimi nakwambia wanaweza kwenda kufanya sherehe kwa sababu sio kwamba timu haifungiki, timu inafungika. Je, ilikuwa ni swala la muda. Waamuzi wameibeba beba, mwisho wa siku magunia yameanguka ya kubeba. Watu wanawashenyeta. Kwa hiyo naamini hata Singida leo akitulia, kwa sababu tayari mtu tayari kashamvua box. Wewe unashindwa nini kumshenyeta? Piga. Akiingia kwenye mfumo piga. Kwa sababu yoyote akijipanga sawa sawa kwa nyuma mwiko anapata matokeo.
Hata timu yoyote ile.
Yoyote ikijipanga sawa sawa anapata matokeo kwa nyuma mwiko. Yoyote ile. Kwa sababu shaelekea kibla tayari.
Kwa hiyo mnatamani sana Young Africans
afungwe, tokezekana kwenye hizi mechi 7 afungwe zote.
Lakini nyinyi mlishinda kumfunga bwana.
Sisi hatujashindwa kumfunga, sisi tulimfunga kwenye mechi ya kwake na tulimfunga. Sema tu kwamba mwamuzi kamtia kwa pani kampa matokeo. Sisi tulimfunga nyuma mwiko. Hatukumfunga kule. Gomez hajafunga Gomez kule, Selemani Mwalimu aliwafundisha kule Zanzibar ili gereza kabla sio gereza huu uwanja mpira. Hakufunga kule. Kipanga akachukua goli akatia kwa pani akaondoka nalo. Na yeye mpaka sasa hivi analima ngogwe nyumbani kwake.
Analima?
Ngogwe. Unazijua ngogwe? Ngogwe unazijua?
Sizijui bwana.
Unazijui ngogwe ni nyanya chungu. Sawa? Analima nyanya chungu kwao kwa ajili ya goli la mwalimu lile. Kwa masiala sasa semaje sisi hatujawafunga? Sisi tumewafunga. Ila Kibendera ndo katuletea uhuni. Kaondoka na goli letu. Lakini sisi tulishawafunga.
Na kwa mazingira haya maana yake nyinyi kwenye rekodi yenu mtaandika kwamba mliwafunga Young Africans.
Tuliwafunga, sema Kibendera ndo kaondoka na goli letu na mpaka sasa hivi analima ngogwe. Kwa sababu ya goli la mwalimu.
Kafungia?
Sasa yuko wapi? Na sio huyo tu. Tuliwafunga pia Azam. Mwamuzi yuko wapi? Wa mechi dhidi ya Azam pale Chamazi. Kafungiwa kwenye kabati mpaka sasa hivi. Waamuzi wengi watateseka kupitia Simba msimu.
Kuna bwana mmoja alisema kwamba alieleza kwamba endapo waamuzi wangekuwa wanatenda haki kwa klabu ya Simba ingekuwa inaongoza ligi. Unakubaliana na kauli hiyo bwana Mnandi JR?
Sio kuongoza ligi, tungekuwa tayari tushakuwa mabingwa. Kuongoza ligi kina namna gani? Mbona sikuelewi? Au unataka nivunje mic yako? Tungekuwa tayari sisi tushatangazwa kuwa mabingwa. Tuna mechi 7 Simba bingwa.
Mna mechi
7 Simba bingwa. Arsenal alikuwa na mechi moja katangazwa akiwa bingwa kwa nyumbani. Lakini sisi mechi 7 tungekuwa tushatangazwa kuwa mabingwa.
Kwa hiyo tungekuwa tushazifunga timu ngapi? Sasa tungekuwa tayari si bingwa.
Kwa hiyo Mnandi Junior leo unapiga dua Singida Black Stars afanye maajabu.
Mimi sipigi dua lolote. Mimi sipigi dua lolote kwa sababu wale ni familia. Umeona bwana, watapigana dua wenyewe. Umeona bwana, wakienda tofauti wakigombana ndani ndio utakuta tayari watu wanasherehekea. Umeona bwana. Wao wakigombana ndani zetu tutakuwa sherehe. Sisi tunasubiri wao binafsi wamalizane ndani, wakimalizana vizuri sisi kwetu tutaendelea kuenjoy kama tulivyoenjoy juzi kati hapa. Na kama walivyoenjoy Dodoma pale makao makuu ya nchi. Kwa hiyo naamini huu ni kipindi sisi cha kuendelea kutabasamu. Lakini swala la kusema kwamba Singida anaweza kumkazia nyuma mwiko kwa 100%, mimi kwangu hapana. Leo ukiniuliza hata ukiniamsha saa 8 usiku usingizini nitakataa. Ila kupata matokeo pia inawezekana kwa sababu Dodoma hakukaza lakini kaja kupata matokeo. Kwa hiyo pia inawezekana kupata matokeo.
Inawezekana Singida akapata matokeo kwa Young Africans.
Akapata matokeo lakini sio kiushindani. Yaani akapata matokeo tu akiwa amelala. Anastukia tu kapata pointi 3 au kapata pointi 1. Yaani inakuwa hivyo, lakini swala la ushindani haupo.
Inaonekana Young Africans kwa Singida nyinyi mmekata tamaa kwamba lazima Young Africans achukue alama tatu.
No doubt. Kwa sababu ni familia, tena zaidi ya familia. Pamoja wenyewe hawataki kuambiwa hivyo, lakini huo ndio ukweli. Hawataki, ila huo ndio ukweli. Zaidi ya familia. Kwa hiyo nakwambia inawezekana Singida kupata matokeo, lakini kama alivyopata Dodoma, yani hujawaza hujafikiria, Dodoma kapata alama 3 na magoli 3. Kwa hiyo ndio kitakachotokea leo.
Kwa hiyo inakuwa kama surprise.
Hivyo hivyo. Surprise. Kwa hiyo na wao kama wanaenda kutu surprise haina shida. Wataendelea kutufagilia sisi njia mapema kutangaza mabingwa kabla mechi zetu kutamatika. Yaani hivyo yani. Ndio tunachokisubiri. Lakini kuniambia kwamba mechi ya leo itakuwa na ushindani, mimi nakataa kwangu. Haitakuwa mechi ya ushindani. Mechi ya ushindani ya Singida na Nyuma Mwiko ilikuwa hii moja tu ambayo ilipigwa pale New Amaan Zanzibar. Kocha akiwa Uchebe. Kama unakumbuka msimu ule uliopita. Na baada ya mechi ile Uchebe akaanza kuwekewa vigingi, akatoa sare si mechi mbili, akafukuzwa. Kwa sababu alitoa sare na Nyuma Mwiko. Nadhani unakumbuka. Nasema sare, ile mechi alifungwa Singida, lakini alifungwa goli moja kwa shida, ambaye goli alifungwa Pacome kipindi cha pili. Ambaye unakumbuka kocha wao alitaka kupigana. Kama unakumbuka ile.
Nakumbuka.
Kocha wa Yanga mpaka anaondoka akawa tayari kapigwa faini wakati tayari kaondoka. Kama unakumbuka alipigwa faini na ile kamati masaa 72 wakati kocha tayari kashaondoka kwenye ile club. Kama unakumbuka.
Nakumbukumbu hizo.
Lakini ile mechi ndio ilikuwa mechi hiyo ya ligi ambayo Yanga alishinda goli moja, lakini kwa shida. Pacome alitumia uwezo wake binafsi kufunga lile goli. Singida walibisha kweli, ulipigwa mpira kweli. Sasa unafikiri kama ndio ungekuwa unapigwa mpira vile nyuma mwiko ungekuwa unapata matokeo? Kwa sababu ile kimetengenezwa kikundi cha familia. Yaani Singida akaze mechi nyingine ila mechi ile ya chini. Ndio maana sasa hivi ana struggle kuipata hata hiyo nafasi ya 4. Na ajiangalie. Inawezekana top 4 akaikosa.